Mwaka 1976, Arnold Schwarzenegger hakuwa mtu maarufu kama alivyo sasa. Siku moja mwandishi wa habari wa gazeti la Tucson Citizen anayeandika habari za michezo, Steve Chandler, alipata nafasi ya kukutana na kufanya mahojiano na Arnold katika hoteli ya Double Tree in Tucson iliyoko Arizona. Steve anasema siku hiyo hakuna mtu alikuwa anamtambua Arnold pale kwenye mgahawa walipokutana, kwani hakuwa maarufu kabisa. Arnold alikuwa katika mji wa Arizona akitangaza movie mpya ya Stay Hungry. Hii ni baada ya kufanya vibaya sana katika movie zilizotangulia na Jeff Bridges na Sally Field. Kati ya maswali ambayo Steve alimuuliza Arnold ni kuwa, sasa kwa kuwa umestaafu kuwa mtunisha misuli, unapanga kufanya nini tena? Akiwa mtulivu, Arnold alijibu, nitakuja kuwa mwigizaji maarufu nambari 1 wa Hollywood. Kwa kuzingatia jinsi movie zake Arnold zilizopita ambavyo hazikufanya vizuri kabisa, Steve alishikwa na kicheko kwa maneno ya Arnold yalionekana hayawezi kutimia kabisa na kama alikuwa anajifariji tu. Alipomsikiliza lafudhi yake ya Kiaustralia na umbo lake lisilovutia, ilikuwa ni wazi kabisa kuwa hawezi kufanikiwa Hollywood. Lakini akijaribu tu kumtia moyo akamuuliza, utafanyaje kutimiza ndoto hiyo? Arnold akamjibu, mchakato ni ule ule, unatengeneza maono unayoyataka na unaishi picha ya kule unakotaka kufika kama vile umeshafika. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Mara nyingi tunapoeleza ndoto zetu kwa watu wanaotuzunguka wanaweza kuona kama vile ni jambo lisilowezekana. Wanaangalia uwezo wetu wa elimu, wanaangalia historia zetu, kisha wanasema hakuna namna utafanikiwa. Miaka michache baada ya mahojiano ya Arnold na Steve, maisha ya Arnold yalibadilika na alifanikiwa kufikia lengo lake la kuwa mcheza sinema maarufu wa Hollywood. Kama alivyomwambia Steve hapo awali, mbinu moja kubwa unayohitaji kuitumia kila siku maishani mwako ili uweze kutimiza ndoto yako ni kuhakikisha kuwa picha ya kule unakokwenda au vile unavyotaka kuwa iko ndani yako kila wakati. Ukweli ni kuwa yale yanayotokea nje yetu ni matokeo ya yale yaliyo ndani ya mioyo na akili zetu. James Allen katika kitabu chake cha As the Man Thinketh anasema wewe ni matokeo ya mawazo yanayozunguka akilini mwako kila wakati. You are the product of your dominant thoughts. Usiruhusu mawazo ya kushindwa ama kutofanikiwa yawe sehemu ya maisha yako. Jaza akili yako na mawazo ya maisha mazuri unayoyataka kuishi, mafanikio unayotaka kuwa nayo na kadhalika. Usiruhusu kutumia muda wako kuwaza kushindwa, kutofanikiwa ama kuona haiwezekani. Usiogope kusema kwa ujasiri unaotaka kuwa nani ama unataka kufanikiwa kwa kiwango gani. Siku moja nawe utatimiza lengo lako kama Arnold Schwarzenegger, kama hautokata tamaa maishani mwako. Makala haya yameandaliwa na Joel Nanauka na kusomwa nami Mtiga Abdallah.